Karibu Tuzo Online.
Klabu ya Simba iliondolewa kushiriki katika hatua ya awali ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika baada ya kufanya vizuri kwenye misimu kadhaa nyuma. Klabu ya Simba yenyewe ikawa ni miongoni mwa vilabu 10 bora Afrika ambavyo vilichaguliwa kuanzia hatua ya pili ya mtoano wa Klabu Bingwa Afrika. Klabu ya Simba yenyewe ikaendelea kujipanga kwelikweli na kusubiri kuona ni mpinzani gani ambaye watakutana naye. Sasa mpinzani wa Simba tayari amekwisha fahamika, na sisi hapa tutakuletea kiundani huyu mpinzani wa Simba ni nani haswa, anatoka wapi, kiwango chake kikoje, yote utayafahamu hapa hapa. Utakumbuka raundi hii ya kwanza bado inaendelea kwa baadhi ya michezo, na klabu ya Yanga yenyewe ipo nchini Nigeria kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo wa pili wa marejeano dhidi ya Rivers United baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 kwenye mchezo wa awali. Basi klabu ya Yanga ikipita nayo kwenye hatua hii ya pili ambayo klabu ya Simba inaanzia. Sasa mpinzani wa Simba anaitwa Jwaneng Galaxy FC ambaye anatoka nchini Botswana. Huyu Galaxy FC ni nani haswa? Klabu hii ni mara ya kwanza kushiriki kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa sababu klabu yenyewe imeanzishwa mwaka 2014 na inatokea nchini Botswana kama nilivyokuambia hapo awali, ikiwa inatokea upande wa kusini. Baada ya kuanzishwa mwaka 2014, mwaka uliofuata tu ikafanikiwa kushiriki ligi kuu ya nchini Botswana kwa sababu wao walifanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi daraja la kwanza kwa kanda ya kusini. Baada ya kufanikiwa kuanza kushiriki ligi kuu ya Botswana, wakawa wanafanya vizuri msimu mpaka msimu, na msimu huu ukawa ndio msimu wa kwanza wa klabu hiyo kufanikiwa kushiriki ligi ya mabingwa. Kwenye hatua ya awali, klabu hii ya Jwaneng Galaxy kutoka nchini Botswana ilikutana na klabu ya DFC ambayo ni klabu ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Katika mchezo wa awali, klabu hii ya Jwaneng yenyewe ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani nchini Botswana. Na katika mchezo wa pili, klabu hii kutoka nchini Botswana ikakubali kichapo cha bao 1-0 kutoka katika klabu hii ya DFC kutoka nchini Jamhuri ya Kati, na hivyo ikafanya aggregate kuwa mabao 2-1. Hivyo wastani mzuri wa kutoruhusu mabao mengi ukamfanya klabu hii ya Jwaneng kupata nafasi ya kucheza na klabu ya Simba kwenye hatua inayofuata. Mchezo kati ya klabu ya Simba na Jwaneng Galaxy kutoka nchini Botswana, mchezo wa awali unatarajiwa kuchezwa kati ya Oktoba 15 mpaka Oktoba 17, na klabu ya Simba yenyewe itafaidika kwa kuwa mchezo wa kwanza utachezwa nchini Botswana kabla ya mchezo wa pili ambao utachezwa katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa kati ya tarehe 22 mpaka tarehe 24 Oktoba. Mechi mbili zikikamilika, yule atakayefanikiwa kushinda basi atapata nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi, wakati yule ambaye atashindwa kufuzu kwa hatua inayofuata basi yeye ataenda kucheza playoff kwenye kombe la shirikisho, ambako huko akipita basi ataenda kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Hivyo ni mchezo ambao utakuwa wa kufa ama kupona kwa klabu ya Galaxy kwa sababu bado klabu changa, na ukiangalia katika mechi mbili ambazo wamecheza, Walikuwa wanacheza kwa tahadhari kweli kweli, wana winga machachari, wana kiungo mmoja mkabaji mzuri sana, lakini beki zao ni imara sana katika kuzuia. Ni mabeki ambao wanacheza kwa tahadhari kubwa sana, na tunajua soka la Botswana limekuwa likipanda kwa kasi kweli kweli. Ingekuwa hapo awali ungesema tu kama vile Simba wamepata mteremko tu wa kupita, lakini sio wa kuwachukulia poa, kwa sababu wanacheza kwa nidhamu kweli kweli. Hivyo na klabu ya Simba itapaswa kucheza kwa nidhamu kweli kweli ili wafanikiwe kupita katika hatua hii ya kwanza kuelekea katika hatua ya makundi. Na wao wamesema watahakikisha wanaenda katika hatua ya makundi na kufanikiwa kufika hatua ya nusu fainali. Nahodha John Bocco yeye alisema wana malengo matatu kwa msimu huu wa mwaka 2021 2022, ambapo lengo la kwanza ni kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lengo la pili ni kufika hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika, na lengo la tatu ni kujaza uwanja siku ya Simba Day. Hivyo kama kweli wanapaswa ama wanataka kufika katika hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, basi inapaswa wafanye vizuri katika mchezo huu wa dhidi ya Galaxy kutoka nchini Botswana. Hebu tuandikie hapo, unadhani klabu ya Simba itafanikiwa huenda katika hatua inayofuata? Basi endelea kuwa nasi.